Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta leo hii ameweza kuvunja ukimya huku akieleza kwamba Jakaya Kikwete is the best candidate for AU Commissioner person, jambo ambalo idadi kubwa ya Wakenya hivi sasa wameweza kumkosoa vikali Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Sote tunafahamu kwamba ameweza kuonyesha ushirikiano mwema kati yake pamoja na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ila mbona leo hii ameweza kumsaliti Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Na mtazamaji, kumbuke kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yuko nje ya nchi huku akiendelea kutafuta na kujenga sera ili aweze kuchukua wadhifa huo wa kuwa mwenyekiti mpya wa AU. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kwa mujibu wa gazeti la The Standard ambalo limeweza kuchapisha habari hii, nitaweza kunukuu jinsi ambavyo limeweza kuandika: Uhuru Kenyatta says Jakaya Kikwete is the best candidate for AU Commission chairperson. Mtazamaji, idadi kubwa ya wananchi wa Kenya hivi sasa wameweza kumkosoa vikali kauli ambayo ameweza kuizungumza Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Mtazamaji, pia ikumbuke kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuwa katika harakati ya kupigania nafasi hii, ila uongozi wa serikali Kenya Kwanza uliweza kuweka wazi kwamba nafasi hiyo itaweza kukabidhiwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na kauli na hatua hii ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kumuunga mkono Jakaya Kikwete, kinyume na jinsi ambavyo idadi kubwa ya wananchi wa Kenya waliweza kutarajia kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ataweza kumuunga mkono Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Mtazamaji, kwa uchambuzi zaidi kuhusiana na siasa, ningependa uweze kubonyeza kibox katika video hii ili uweze kukaribia katika channel yetu ya siasa katika upande wa pili. Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section.